Ati amesa
Hivyo nimesema urudi huko majuu katafuta mali zingine. Utashinda ukiti. Haya. Umeamka sasa?
hadi unazebe.
Umeamka? Ama uko na mpango wa kunichapa ama?
Unajua chenye niko napitia huko majuu?
Nini?
Hmm? Do you know?
Nini ulikuwa unapitia yenye hukukuwa na akili usikuje kurudi tena kwa umaskini?
Hatuwezi tusikoseane heshima. Madhe hujui chenye niko napitia majuu.
Ah, niachishe wewe.
Hmm? Hujui ile kazi niko nafanya. Hmm? Hujui ile mateso nimetoa majuu, alafu unakuja unaongelesha hivyo.
Si urudi.
Hmm?
Kwa nini siri? Nimerudia mara ya tatu.
Nirudi tena nirudi nitafute pesa mkuje tena mnitumie.
Ai. Enda. Si umesema tulikukorogea? Ukienda bado utarudi.
Mimi hamwezi nitumia kama tissue.
Utarudi tu kwa Amina. Ai. Umesemaje?
Nimesema nyinyi mwezi nitumia kama tissue.
Umesemaje? Ngoja.
Si Amina,
Enda, enda urudi ujue venye tutakutumia. Juu sasa unataka kuonyesha mtoto wangu alikuanga na mwanaume mwingine isipokuwa
si ni ukweli?
Si mwanaume wanaume.
Jose. Wanaume. Eh? Wana? Wewe ni mwanamke, si ndio? Si wewe ni mwanamke? Hebu niachishe wewe.
Kosana heshima. Unajua tu vizuri.
Hivyo unasema wanaume, ita Amina umwambie, lakini usiambie mamake. Sitaki tunyimane heshima wewe.
Hii familia ilikuja kuniua. Unaona hata unakitaka kuniua, wacha ni watu usimzuie. Fanya hicho unafanya sasa. Niue.
Ati nikuue.
Sasa hii maisha yangu mnaifanya aje? Si uniue tu mara moja.
Wadau, wadau, wadau. It is another day, a new episode. Each and every day mazee tunasema shukran tukianza na pia tukitamatisha tunasema asanta sana. Guys, you have made us to be the number one online platform. The only channel tunaekeleanga fact juu ya meza. So guys, mazee, the least you can do pale hivyo ni kusubscribe, subscribe, subscribe, subscribe. Share to your people. Invite many people to come and see that things are happening. Today mazee, it is a new day, a new episode. Mbona huja like mazee? Mbona huja subscribe? Fanya ile kitu. You guys may request that I nikuje na Mama Amina na nikuje na Rashid. Na mimi nikamwambia guys that mimi huwa sibahatishi. Sibahatishi hata kidogo. Karibu sana mama, uko aje?
Niko poa.
Uko fresh?
Freshi.
It has been a minute kama hatujaonana, unaendelea vipi?
Niko mzima.
Uko mzima?
Eh.
Rashid, welcome on set. Uko vipi?
Niko poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Ulikuwa unataka kusema uko boga boga.
Niko freshi.
Fresh. Unaendelea vipi?
Niko poa, niko na furaha. Niko na kushow uniitie Mama Amina tubonge na yeye. Mwambie nimfungulie roho yangu. Yeah.
Let me ask you something, Mama Amina, before we even continue. How is Amina and where is she?
Amina ako poa. Ako home venye waliletana juu na Rashidi. Sasa anatulia tu.
Na nikuulize, nakumbuka the last episode ulikuwa nayo pale hivyo, you came with a daughter, princess. I want a princess, something like that. Huh?
Yeah, princess.
Ulikuja na princess, ukasema that princess ni wa Rashid, nini nini, ama ni wapi sikuelewa.
Princess ni wa Rashid. Mimi nikiambiwa na msichana wangu.
So umekuwa ukitunza mtoto wa Rashid.
Mtoto nimemlea 4 years.
Si mchezo.
Si mchezo.
Rashid, you requested that nikuitie Mama Amina, sijui mbona ama unajua kufikiria kupiga simu maybe kwake ama kunaenda vipi?
Ni juu waliamua kila kitu kwa meza. Sasa nataka kila kitu iko kwa meza ndio hata dunia inaweza ona venye nafanywa ama ndio ile decision na make isikuwe ni kama nawaonea ama nini. Isikuwe ni kama nimekuwa niko selfish ama nimekuwa inhuman. Juu siwezi lipisha mabaya kwa mabaya.
Ni mazuri kwa mazuri ama ni mabaya?
Ni kweli. Juu lakini for now niko na nikwambie venye niko nataka sasa.
Yuko hapa Mama Amina. Muongeleshe, talk to her.
Waliniletea mtoto dakika ya mwisho wakaniambia ati mtoto ni wangu. Na watu ukiangalia vizuri mtoto hatafanani na mimi. Kama tunafanana. Ama sijaambiwa, lakini kama watu kuna mtu anaweza niambia tunafanana. Lakini mimi nimeona tu weupe na weupe inafanana nani? Na huyo ex wa mtu wangu, huyo Huyu mwenye anapendwa kwa na Amina. Anaitwa nani, Jose?
So nikuuliza ma'am. Okay, nakumbuka ulisema that mtoto ni wa Rashid. As in, ulikuwa na uhakika
Ona hii sura na ona sura ya mtoto. Yeye mtoto ni mrembo sana. Yenye ni mweupe, mrembo. Ni mtu yani naweza tamani. Lakini sina hopes ati anaweza kuwa wangu.
Una hopes?
Haya, hapana.
Kwa nini?
Juu hizo mahesabu, hizo ma calculation, juu mtoto unaona anaelekea 4 years. Napiga hesabu, tuseme hata kama yes, tuseme hiyo time nilikuwa na Amina. Tulikuwa tuna date, alikuwa wangu. Lakini sana najiuliza tena mbona nilifichwa?
Alikuwa wako. Si useme hata sahi ni wako. Si alikuwa. Sema ni wako.
Hai, siwezi sema kitu yenyewe kwa roho yangu. Mimi nataka ka facts. Kwa saa hii siwezi sema ni wangu juu hayuko hapa.
Hata hapa tunataka facts.
Hayuko hapa.
Ulimtoa?
Alijitoa.
Serious? Na venye kwani zile vitu ulitufanyia, si ulitufanyia kwa sababu ulikuwa unampenda?
Hizo sasa no. Nakwambia mimi nilijinyima na nikajinyima kabisa. Nikijua niko na hopes ndabarikiwa zaidi yenye nimebarikiwa.
Na mimi nakuanga nimekubariki.
Ndajilea, unaona? Sasa hakuna venye hiyo kusema Amina naye alijitoa kwa roho yangu peke yake tu.
Na wewe ukamtoa hapo, pengine ukamtoa.
Naweza kuambia kama kitu imeshatoka imetoka. Alijitoa. Sasa siwezi sema ni yeye mwenyewe alijitoa. Na mimi unajua nilikuwa nampenda sana. Sasa wakini wameleta story. But then tunaongea naye juu walileta story ya mtoto. Though sinajua si wangu. But nataka hii story iishe. Nataka confirm.
Aje inaisha aje? Kwani uko na mpango gani?
Okay, wewe mwenyewe
Mpango niko nayo siku hizi tumeimprove. Naweza fanya DNA, naweza ama hata bila DNA naweza piga hesabu nione 4 years nilikuwa wapi, nijaribu kupiga hesabu.
hesabu zako umefanya ni zipi ama ni hesabu haziwezi fanyika? How have you done your calculations?
Kwa sina kwambia sasa hiyo hesabu nikipiga hesabu hiyo 4 years mali nilikuwa ndio time
4 years wewe.
nilikuwa na hiyo mastori ya magulf gulf hivi. Sasa though ile nilikuwa nimeshafanya ile contract nilikuwa nayo naweza visit. Kwa na visit kwa hiyo naweza visit mara moja. Niende. Lakini nilikuwa na Amina. Lakini Amina nikikuja tuseme yes inaweza hesabu kusema mimi kwa na yeye mtoto maybe naweza shuku labda alishika bola niko nadhani alitoa hivyo vitu kama hizo. Lakini hajaniambia kuna mtoto, hajaniambia kuna mimba. Sijui kama ni get.
So wewe ukifanya hesabu yako unaona haziingiani ama?
Sasa unless yes nakwambia hesabu ni ile kuna yani there is more, kuna surprise mingi sana kwa hii relationship. As in kunaweza kuwa venye Amina hiyo time maybe akipata huyu mtoi alikuwa na watu wengine.
So inaweza kuwa
We. Ati alikuwa na nini tena? Ama unataka kuruka mtoto? Maybe uko na msichana mwingine.
Hebu madhe na kuheshimu, hebu kaa chini. Mimi hebu tulia.
Sasa sitakubali uharibie Amina jina.
Yeye shajaribia.
Ukasema Jose ni wewe.
lakini si Jose walikuwa na yeye, Jose nani mama?
Si ni true story.
Jose, yes, walikuwa na yeye.
Alafu
Okay, I'm asking.
Sasa ni wewe, ni Jose.
na ulijua ukanificha.
Tena wewe unamwekelea ako na mtu mwingine. Sasa wewe unataka kuruka mtoto.
Unajua once unasemanga once mtu amefanya kitu lazima atairudia. Ama kama amefanya saa hii alikuwa anaifanya kitambo. Unaona wazi hiyo imejitokeza tu wazi wazi, imejitokeza tu. Chenye kwa nifiche imejitokeza live live. Mwenye
Okay, the moment Amina, sorry, yeah, Amina alipata mimba, did you tell Jose, Rashid, sorry?
No.
Mbona mkumwambia?
Tulisema tutamsurprise akikuja, wafanye harusi, waseto vizuri, ndio nitamletea surprise yake ya mtoto. Na hata anafaa kunishukuru. Mtoto nimelea 4 years. Na unajua siku hizi hata diaper yenyewe ni very expensive.
Okay, go. Okay, let me ask you something. Hapo kwa expensive. He was sending money to Amina more than 100,000. Let us be realistic. More than 100,000. Alikuwa anatumia msichana wako ama alikuwa anatumia
kuulize, can I sue them?
Mimi hufai kuniuliza swali. Mimi nafaa kuniambie vile unataka because mimi let us first get this point.
Niulize. Usiulize huyu.
Ulikuwa mnatumiwa pesa. Ngoja ma'am, usianze kuchembuka.
Anataka kutoa sasa mambo yetu nje ya nyumba.
Ulikuwa unatumia pesa, si ni kweli? Amina alikuwa anatumiwa pesa out of love.
Yeah.
4 good years. Hamjaiambia Rashid that mliza.
Surprise.
Unajua unachokosea.
Surprise.
Hao watu nimekuwa nao not 4 years. Tangu relationship ni hiyo 6 years.
7.
Nasema hiyo 4 years ya mtoto kuzaliwa mpaka saa hii.
Hata before nilikuwa nawatumia, nilikuwa nawasaidia.
So 4 good years, mbona mkamficha mimba yake?
More than, sema more than.
Okay, more than 4 years, mbona mkamficha mimba yake? Ama what was happening? Mbona mlimficha?
Kama ni wangu.
Kama mtoto ni wake, mbona mlimficha?
Hebu nikwambie kijanangu, mimi nakuambia kulingana na venye niliambiwa.
Niambie tu. Niambie kama mtoto ni wangu.
Unajua mimi sio mimi nilibeba hiyo mimba, mtoto ni wa Amina.
Sasa kama ni, basi ufanya hivi, hata imefanya makosa. Huyu aliambiwa, si ndio? Kwa hivyo inafaa for naweza jikaza, siwezi sasa iko na Amina.
Venye msichana wangu alipata mimba, eh?
Lakini naweza jikaza hata mbona kukuja na Amina.
Amina, mbona umeficha Amina?
Si Amina mlileta na juu,
Sikatai juu sasa hii naongea na nyinyi juu ya mtoi.
wewe ukasema hutaki kumuona.
Na which means kama wewe huwezi nipea majibu, mbona Amina kukam?
Hiyo majibu nakupea, hiyo ndo nilipea Amina. Amina alipata mimba akaniuliza, mam,
Amina atamele.
Wewe nikikwambia hivi, nikikushow, nikikwambia hivi, Amina kuna venye anaweza kuwa alikuwa na date.
nifanye aje?
Hiyo mimba labda si ya Jose, hata ni ya mtu mwingine. Mbona utaprove aje?
Mimi sitaki unikashirishe sasa. Ukiongea mambo ya mtu mwingine, hapa tunaongea story yako. Sisa Jose tulimaliza. Hii ni yako tunaongea, usitaje mwanaume mwingine hapa.
Okay, mbona mimi naona kama unamsingizia mtoto kwa sababu ako na pesa.
Unajua kama I was very humble. Na kama history anaanza hivi kuna kwa juu, mimi naweza sema hata mali yangu irudi.
Hey! Turudishe nini?
Wewe umesikia? Kwani mimi sio
Nani alikwambia ulituletea mali tukaeka kwa account, mali tulikula?
kwani
Ama unataka kubomoa nyumba? Uende mawe, simiti, kokoto, utaendea?
mimi mwezi nibeba hivyo venye mnafikiria.
Aje? Unataka sasa tukubebe aje?
Rudisheni dowry.
Wewe by the way, si nikwambia niko na invest kwa Amina.
Na sikatai.
Mimi saa hii by the way, ni venye nimeenda nikakaa chini reflecting my life.
Sikatai.
By the way, naona ni kama they have bankrupt me. Wamenimalizia pesa yangu. But before sikuwa naona hivyo juu niko na invest kwao, nikijua wakiwa poa, wakiwa nazo ni zangu. Lakini saa hii najua
Juu ulijua si zako, si ndio maana umeitisha. Umeitisha dowry?
naitisha nione naweza jenga life yangu na mtu mwingine.
Ah, hapo kwa dowry
Juu mimi nimelipa dowry, nimefanya harusi, nime invest kwao, waweke wakuwe poa. Mimi mwenyewe siko nimejijenga. Sasa hii by the way, wameshaniingiza kwa depression, hakuna kazi nafanya saa hii. Sijui kama unaweza get. Sasa hii sina foundation naweza sema ati kuna flow ya pesa inaingia. Sasa naweza demand juu siwezi kaa na Amina after all that amenifanyia.
Amina mnakaa na yeye, hakuna mahali unaenda.
Nakwambia
Hata kama maybe uko na kamsichana kengine mahali, hakuna mahali
juu amenitake, Mungu atanibariki,
Poa.
hakuna wanu wa Amina.
atanipatia juu mwenye nilipenda alinitake for granted.
Nini?
Nilipenda Amina akanitake for granted.
Yeah.
Sasa mnadhani siwezi pata mwenye atanipenda?
Hapana, mtapendana na Amina.
Nyinyi mtanirudishia mali yangu.
Mko na mtoto.
Rudisheni dowry.
Hebu kata hapo nusu, nusu nimekulelea mtoto. Nusu ingine nilichungia bibi yako.
Kwani mtoto 4 years goja juu bibi yako kwa nini? Mimi nataka ka violence.
Nini? Kwani huyu si bibi yake?
Sasa usianze kukata hesabu ya dowry ni kama unataka kufanya hesabu na mtoto si, hakuna maandiko mtoto ni wangu.
Hakuna.
Sijaona.
Okay, let me ask you something, eh?
Unataka kuona?
What is your happiness in terms of ati huyu mbona unamsingizia mtoto ni wake na wewe unasema okay, Joseph alisema amedate naye 3 years, right?
Ni wa
Right, director? Alisema 3 years wamedate naye. Huyu amedate more than 6. Kama 3 years na mtoto ni wa 4 years. Hiyo 1 year inakuja extra. Si ndiye basi alikuwa na mimi ama hakuwa, maybe I don't know.
No, hata umelipwa.
Ah, ah, no.
Umelipwa uniulize, umelipwa na huyu kijana uniulize swali kama hiyo.
Nimelipwa na nani? I'm just realistic, mama. Tunataka fact. 4 good years, mtoto ni wa 4 years, wewe unasema walidate na Jose 3 years, na sasa unasema that huyu alikuwa naye mtoto ni wake 4 years.
Hebu akwambie mahesabu.
Amina mwenyewe tukimwangalia alikuwa kigogi.
Pesa.
Kama alikuwa anajua ako na nani na Rashid, akakuja aje kwenda kwa Joseph.
Kama hii mwaka kupanulie kwanza hivi 2023.
Kulikuwa na mwaka mwingine ya kupanulia kwanza kitambo. Ama kunaendanga aje?
Unamaanisha aje?
Ah, nilisoma tu, niliona video tu mahali.
Rudisheni dowry, rudisheni dowry, msiogope kurudisha.
Hakuna.
Tafuteni dowry mrudishe.
Nimemwambia kama ni pesa alileta tulikula.
Eh? Mtoto si wa Jose.
Mtoto ni wake, ni wa huyu.
Mtoto ni wa nani? Goja.
Hapana, sasa mtamharibia jina tena.
Goja. Nimeuliza mtoto ni wa nani? Umesema si wa Jose.
Wa Rashidi.
Umesema mtoto ni wa Rashid. Kwa nini hutaki jua ako na pesa na amekujengea kama mzazi?
Pesa.
Pesa gani niko nayo?
Saa hii tuko settled.
Pesa sasa wameimaliza yote.
Apart from that, you had money, sikatai. Na
Mimi nasema hivi, wacha niwaambie facts. Hao wajua kama walinipenda juu ya pesa, hiyo pesa sasa haiko. Wajue hivyo.
Niko.
Sasa waniachilie tu mimi niende life yangu in peace.
Hapana, si tunakupenda ukiwa na pesa na una juu uko na mtoto.
mbona mlificha mtoto? Mbona mnafikiria? Unajua when a woman loves, anapendanga tu, but when a man loves, ana love completely. Reason being, kama basi mngekuwa real kabisa na yeye, mngemwambia kuna mtoto.
Na wajua hiyo ile love nilikuwa nimepatiana sasa hii wameimaliza. Sasa nikisema napenda Amina ndakuwa nadanganya.
Haya.
After cha amenifanyia. Afu kama naweza, kuna video nilionyeshwa.
Unaona hizo miaka zako, eh?
Kuna video
Baba Amina alikuanga na miaka kama yako. Na mimi kama amenioa, akatafuta demu mwingine na hapo na nikajua. Hata we naona uko na demu mahali. Ndio unaruka mtoto na Amina.
Nikwambie Mungu,
Hata kama ni harusi unapanga ingine, hakuna kitu itafanyika.
mimi kwa sasa hivi sema mwezi me hold life yangu for long. For 6 years life yangu iko tu kwenyu. I need happiness, unaona? Sasa ni kwambia sasa kesho nipate tu mtu akuje tu anionyeshe mapenzi, eh?
Juu hii story ni mimi nakupea na ukiambiwa na Amina.
Mimi na move on.
Okay, in short anataka kusema mrudishe dowry.
Hakuna kitu tunakupea.
Rudisheni dowry yangu. Sasa mtoto wako nimewarudishia.
Kwani unaitisha cha nguvu?
Sasa alijirudisha.
Mali unataka cha nguvu?
Nilioa bibi mwenyewe ako wapi?
Ng'ombe zenye ulileta tukarisha, pesa tukakula,
Bibi yenyewe yako wapi? Kama mlirudishiwa bibi.
Kama ni bibi mwenyewe ako wapi?
ako kwa nyumba.
Ako wapi? Kwa nyumba gani?
Si kwangu, si wewe ulimkataa?
Kwangu hayuko.
Si wewe mlirushana hapa juu nikaenda na mtoto wangu, ama unataka nimkane?
Sasa mimi naulize, nitakaje na mtu mwenye amesema ameniambia nipendi? Anapenda Jose. Hadi nikae naye. It makes sense.
Na mkiongea hizo story zote, si nilikuanga kitchen nikiwapikia.
Wacha niwaambie madhe, kama madhe nakwambia kama ni kukoroga mko mmenikorogea hiyo dawa imeisha.
Yeye akakwambia hataki uende mahali, ubaki na yeye. Dawa gani? Sisi ni Wakristo.
Kwa umemkorogea?
Mtoto wangu nilimlea vizuri vizuri, sijui aliharibikia wapi.
Okay, mlimkorogea ndio mumwambie msingizie mtoto ni wake ama?
Hakuna kitu. Hakuna. We are Christian. Hakuna. Ama ukitujengea huku umefunguka macho.
Unaona hivyo?
Ikukuwa love. Hata kama love ni blind.
Mbona mnakataa kurudisha dowry? Na msichana wanyu msharudishiwa.
Iko wapi? Ile kitu imebaki ni nyumba.
Nauliza swali.
Kama utachukua ni sawa.
Wewe ndio unaongea?
Eh?
Mama kuongea vibaya.
Sijaongea vibaya, wewe ndo unaniitisha mali. Kwani ulikuwa unamtumia bure? Kwanza nianze kukuhesabia.
Na si msharudishiwa msichana wenyu. Mimi najua I don't want peace.
Hapana, amemtumia. Huo msichana nilimlea na mali, nikamsomesha.
But the point is, ati umemtumia, yeye amemtumia kivipi?
Si mlikuwa mna date?
Kwani kudate, si mimi hata mimi nikitaka kudate nitadate mwenye nataka.
Hapana.
Ama aje director? So you can mrudishe mali.
Anadaishaje? Mbona unakasirika ukisikia alikuwa na Jose juu alikuwanga wangu wako? Si ulikuwanga umeanza kumtumia venye unataka.
Kumtumia kivipi?
Kumtumia mama nilikuwa namtunza kama mkwe wangu.
Alikuwa anamtumia pesa vile anataka.
Sitamalizia. Juu ni mtoto wangu. Sitamalizia ni kumtumia.
Nauliza swali.
Wacha yeye ajijazie.
Okay, nauliza swali. Yeye amesema ulikuwa unamtuza kwa nini?
Mwenye amekaa kutumiwa au ndio amenitumia wakiwa na mama yake, Amina na mama yake.
Haya, haya, haya. We, unaniingiza hapo? Yeah? Niangalie. Tulikuwa tunakutumia.
Sasa mimi nimekuamina sasa. Uniongeleshe venye unataka.
Fanya badala ya story mingi, wanirudishie mali yangu. Kwani wanasikiaje ugumu?
Tafuta siku ukujie nyumba. Nyumba ndio imebaki. Tafuta siku ukujie. Sijui utaikujiaje.
Mbona mnaongea vibaya na nikupewa mlikuwa mnapewa? Kama hamuko na uwezo wa kujenga.
Kijana nimemuongelesha mara ngapi? Wewe tumepatana na wewe hapa mara ngapi?
Wacha na mara, mimi nauliza kama mlikuwa mnapewa nyumba, like okay, you are mlijengewa, mbona uongee vibaya mama?
Si unasikia venye anasema? Kama ni pesa tulimaliza tukilea huyu mtoto wake huwa 4 years.
Unajua kitu moja?
Ni nini ingine imebaki kama si
4 years, mbona hamkumwambia hata ako na mtoto na ako na mimba na amebeba ujauzito wake? Mbona hamkumwambia?
mambo ingeharibika?
Ingeharibika nini? Kwani there's nothing feels better than speaking the truth. Mbona hamngemwambia? Sasa hii mtoto ako 4 years.
Sasa sasa ndio tunaongea ukweli.
Okay, let me ask you something, Rashid. Ile time ulikuwa unakuja once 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 ukienda, ama ile time ulikuwa that period you had, ulikuwa unapatana na Amina, si ndio?
Ndio.
Ulimpata kama matiti yake amepata mtoto?
Tuseme
Okay, did you sense something that ako na mtoto? Nothing, eh?
Sikusense.
Ha, yeye mwenyewe hajai kuambia ako na mtoto.
Unajua kuna ile kubadilika, mi si nini daktari, ile tu unaona tu kama ni jua 6 ya hivi ile una mtu amegrow, lakini sikujua kama kuna kitu
Mtu amechange. Obvious hatukatai that one, she's going to change. But did she tell you even from the deepest point of hajai kuambia?
hajawahi niambia. Eh.
Ha, we mama yake mwenyewe, we mzazi ulisema anything concerning mimba?
Kama hakuambiwa na mpenzi wake.
Okay, niuliza.
Mimi ni nani nifichue siri?
Jesus Christ. Si we ni are you getting my point? We ni mzazi. Na we ndiye mama Amina. Na we ndio unasema mtoto after amezaliwa walikaa na Amina? Ama ni wewe ulikaa naye?
Alimnyonyesha 6 months.
Okay, nauliza ukakaa na yeye from kutoka 6 months amaliza kunyonya 7 to huko mpaka saa hii umekaa naye for 4 good years.
Nikakaa na yeye sasa kutoka hapo. Yeah. 7 months. Yeah. Sasa mpaka yeah.
Ulikuwa unapewa pesa na Amina ya kumtunza mtoto.
Sometimes ananipea, sometimes juu kijana aliinvest kwetu, mimi hata sina haja na kuitisha Amina pesa. Juu mali iko
So ulikuwa tu unatunza mtoto vizuri.
vizuri, si hata huyo mtoto ulimuona ni mwenye afya. Yeah.
So for 4 good years ume keep as a secret. But now the moment the wedding happened na ikafika ni wakati sasa the divorce has to come. Ukasema that unakuanga na mtoto, mbona ungefichua from the first day, first year, second year, third year, fourth year?
Igithia na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nini,
Sasa mnaanza kunisengenya sasa.
tunajua kuweka siri.
Amenitusi ama?
Eh?
Amenitusi.
Yeah. Ungefichua siri, sema ukweli, sema kuko hivi na hivi, si kunyamazia.
Kama wafanya hivi, mtoto simesema si wangu, si ndio? Ama nimesema
Umesema ama DNA imesema?
Ndio hakuna DNA tumefanya. There's nothing that which papers have you proved that the father is kid?
Anaongea kama amefanya DNA.
if tutafanya DNA nipate mtoini wangu. Mimi naweza sema, naweza
Na hiyo heshima yote umeninyima na mtoto apatikane ni wako, alafu utajificha wapi wewe
acha nimalizie. If napatikana si wangu, nyinyi mtarudishia mali. Tunaweza sikizana. Tunaweza come to agreement. Kama mtoto si wangu, rudisheni mali yangu, mimi ni move on. Na kama mtoto ni wangu, mali ndawaachia, lakini nakuachia na Amina wako.
na mtoto wetu?
Mtoto sasa kama ni wangu, nyinyi kama nyima hiyo love, mtoto wangu amekaa away for that long.
Hakuna venye unaweza lea mtoto bila mamake.
Kwani kuna single mothers.
Kuwa ng'ombe na kamukoa nini?
Kuna single mothers.
Huu sasa nataka kujifanya single father.
Si ni ukweli, he is single because Amina ni kigogi.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mtoto tuna kama utakubali, kama tuseme DNA iseme mtoto ni wako, beba mtoto na mamake.
Haiwezekani.
Okay, let me ask you something, Mama Amina. Intention yako ni gani kwa hii story?
Hakuna mali narudisha.
Nimwambia hivi, na mali nakuachia. Kama mtoto ndapatikana ni wangu.
Ungesema hivyo kitambo. Tuache kuwakishana hapa moto ati mali utaniachia.
Ngaje.
Ogiugire ũguo tene.
Na si tumejua mtoto juzi. Si wewe ulikuja na mtoto ni juzi ama ni jana? Si wewe ulikuja na mtoto? Si tungejuaje?
Anasema
Tungejuaje? Guys, let us be realistic.
hii kuchemshana yote, si ndo anasema nataka mali.
Okay, the reason being, we mwenyewe umesema that mtoto juzi ni wake. Si ni wewe ulisema?
Out of from nowhere.
Out of from nowhere. Sisi hata we don't know.
Nowhere.
I'm asking, wewe ndio umeleta story na mtoto. Sasa una expect angesema juzi anataka dowry, angesemea wapi na hapo anajua story yote. Yeye akitoa dowry, alikuwa ametoa dowry in terms of that woman called Amina.
Juu aliruka mtoto ndio maana anataka dowry.
Mlimwambia ako na mtoto akaruka.
Si ndio hiyo siku ni jana, si ndio nilimwambia? Si leo tena amekuja na kitu kingine ati anataka dowry.
Basi mrudishe, mbona unasikia vibaya?
Oh. Hakuna, tumekula yote, hakuna.
Si mtu usikia vibaya na huko.
Rudi huko majuu ulikuwa, enda utafute mali ingine.
Ati amesa
Hivyo nimesema urudi huko majuu katafute mali zingine. Utashinda ukiti. Haya. Umeamka sasa?
hadi unazebe.
Umeamka? Ama uko na mpango wa kunichapa ama?
Unajua chenye niko napitia huko majuu?
Nini?
Hmm? Do you know?
Nini ulikuwa unapitia yenye hukukuwa na akili usikuje kurudi tena kwa umaskini?
Hatuwezi tusikoseane heshima. Madhe, hujui chenye niko napitia majuu.
Ah, niachishe wewe.
Hmm? Hujui ile kazi niko nafanya. Hmm? Hujui ile mateso nimetoa majuu, alafu unakuja uniongelesha hivyo.
Si urudi.
Hmm?
Kwa nini siri? Nimerudia mara ya tatu.
Nirudi tena nitafute pesa mkuje tena mnitumie.
Ai. Enda. Si umesema tulikukorogea? Ukienda bado utarudi.
Mimi hamwezi nitumia kama tissue.
Utarudi tu kwa Amina. Ai. Umesemaje?
Nimesema nyinyi hamwezi nitumia kama tissue.
Umesemaje? Ngoja.
Si Amina,
Enda, enda urudi ujue venye tutakutumia.
nini unaongea vibaya?
Ebu wewe.
Nini unaongea vibaya? Upewe alafu uongee vibaya.
Si huyu ananinyima heshima? Si ananinyima heshima ukiwa? Na unasema ati naongea vibaya?
Sasa kumwambia ati yeye arudi akatafute zingine, what is that surely?
Mbona anasema ati alienda mali zote alitafuta huko, alituletea yote.
Jamaa amejinyima mpaka kwake hajajenga alafu alianza na kukujengea.
Ah. Leo ni adigithie.
Mbona hamuna shukrani?
Kama wacha niseme kama mbaya ni mbaya.
Rudi huko. Rudi ukuje tena tukukorogee. Urudishe Amina tena. Hivyo ndivyo nataka nikwambie, nikulelee mtoto, nikulelee bibi. Ama unataka pia wewe ukuje nikulee juu na mali ingine? Si umeamuka? Si umeamka unichape, si uongee?
Ah, mimi sijaamka nikuchape madhe.
Umeamka ufanye? Niitishe mali tena. Hata wewe unitabue. Mimi ni ya Mama Amina. Niitishe mali tena. Ama tuliandika? Kuna mali tuliandikiana? Uliniletea dowry. Ile kitu iko ni washahidi tu.
Kwani kuna shida?
Hakuna maandiko.
Kwani kuna shida na watu wa mountain? Kuna shida na watu wa mountain ama ni?
Si tunapenda pesa.
Eh?
Sasa mumukule pesa sasa jua muko andikiana.
Pesa. Pesa bere.
To toro botere kana riu ndugucokia indo.
Niadigithie.
Nini ni mbaya wewe? Si mbona mtu ukuwa na nini, si hata useme asanti.
Nini?
Nyinyi hawana shukrani.
Tumeongea naye vizuri, vizuri, ataki. Nimwambie mtoto ni wake, ataki.
Kwani unaniforce nipende mtu sipendi?
Kwani anataka? Ai. Akienda huko anadaisha aliacha bibi nyuma, si alikuwa anasema ni wake? Na mimi ndo nakupruvia Amina ni wako. Hakuna mwanamke mwingine utaoa wewe.
Kwani
Nikiwa ai eh, tukiwa mimi na Amina wangu hakuna,
Kwani ni lazima? Hmm?
ni nini mbaya bwana?
hakuna.
Kwani unamforce apende mtu hataki?
Akujie mtoto wake na bibi yake,
Na tukipata huyo mtoto si wa Amina.
tutajua.
4 years muli
Wewe hebu nikuulize, hiyo DNA unadaisha, hata sahii una pesa ya kuilipa, nitakulipia hiyo hiyo tu. Unasema utafanya upate Amina ni wako, mtoto ni wako, utafanyaje
Mimi sitaki Amina, hii ni fact.
na mtoto
Mtoto
akipatikana ni wako? Juu sasa unataka kuonyesha mtoto wangu alikuwanga na mwanaume mwingine isipokuwa
si ni ukweli?
si mwanaume, wanaume.
Jose. Wanaume eh? Wewe ni mwanamke, si ndio? Si wewe ni mwanamke? Hebu niachishe wewe.
Kosana heshima. Unajua tu vizuri.
Hivyo unasema wanaume, ita Amina umwambie, lakini usiambie mamake. Sitaki tunyimane heshima wewe.
Madhe, tukubali. Call a spade a spade.
Hata usikuange sasa ukiniita madhe.
Mimi sina ubaya na wewe. Hmm?
Venye tumefikishana.
Call a spade a spade. Mtu kama ni spade acha kwa spade. Huyo tumeshajua huyo ameenda venye yako. Sasa mimi nikikuambia venye yako unadhani mimi niko na kukosea heshima.
Muite yeye umwambie, usiniambie mimi.
Mbona Amina hukumleta?
Mtu mwenye aliniambia vizuri,
Sasa nitakuja na yeye, mjibizana na yeye.
mtu mwenye aliniambia vizuri anasijua anaguzo wapi
Atajua.
Na si Amina ndiye alisema aliguzwa miguu na matako akasikia akachanganyikiwa.
Niliona hiyo video.
Nitajuaje kama unawezana?
Ai.
Ni nini mam? Si hata mtu usema asante.
Ne.
Mzee ameinvest kwako for more than 4 years.
Asante. Nilikuwa namshukuru kitambo.
Lini?
Sasa ameanza kuninyima heshima.
Saa hii hiyo nyumba unaishi si ni yake, si yako.
Haikujie, tafuta lori uikujie ama trela.
Wewe unajua umenisukuma nikawa umeniumiza.
Tutakupeleka hosi. Si unadaisha una pesa, si ndio?
Si mtu usema asante.
Ile uliinvest nitakupeleka hosi na nikulipie DNA.
Mbona unachemka? Mbona unachemka? Ni nini mbona unataka aoe Amina? Unashinda ukimwambia aoe Amina, aoe Amina.
Wewe.
Amina ni wake. Amina ni wako, andika hivyo.
Kwani unamforce akae na yeye?
Tangu urudi Kenya, maybe uko na msichana mwingine.
Is there any legal thing I can do about this?
What?
Mama Amina, mtu usema shukran. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩakĩrwo na ũheo kila kĩndũ. Mtu usema ukweli bwana. Sasa saa hii ndio huyo unataka kumchapa.
Aya, aya.
Ni nini?
Ni mali tumefikishana.
Wewe ni mzazi. Asi hivyo, si yeye ndio ameitisha DOWRY.
Kwani mimi sikuona akichapa mtoto wangu hiyo siku? Na ndio maana hataki kukuja hapa.
Alimchapa nini? Wapi? Director wapi Amina alichapwa? Amina alichapwa na wewe?
Aliniambia ulimchapa.
Hiyo ni kuambiwa uliambiwa.
Na ndio
Mimi hakuna,
Hiyo ni kuambiwa uliambiwa, si ndio?
maana hataki kukuja hapa kukuambia ukweli.
Hiyo ni kuambiwa uliambiwa.
naona hiyo ni uongo, hakuna kitu nilimchapa.
I have the video. Yeah? Yeah. Hata vile huyu jamaa ni mpole, atachapa nani? Apart from that, ulipewa story. Did you prove yourself? Video ziko YouTube. Si ndio director?
Sahi nimejionea, si amesimama, si amesimama
You nauliza.
Simama si vibaya, hajasimama nikuchape mimi.
anichape.
Nimesema
Umesimama unichape.
Na sasa
Amina ni kama ni beach. Ama
Unauliza huyu. Sasa wewe humjui?
hebu mwambie na Kikuyu juu haizi elewa hiyo.
Mimi sijasoma, si unieleze? Dojere.
Amira sio mwana, sio bibi.
Kifagio. Si ndio nataka kuandika?
Sasa huwezi lazimisha nikae na mtu.
huwezi lazimisha mtu akae.
Ebu, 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 ebu.
Wako ni kumroga mbuge.
Unataka tumfanyiaje?
Senda kanao wenye amezoea. Ah, kina Jose wenye
Wagani? Amina ni wako.
Kwani
wanamgonga.
Si mulifanya harusi.
unamforce?
Hata kama una certificate.
Alu ya haikuisha.
Hiyo iko. Hata kwa picha tunafanyanga hivi.
Harusi kuisha.
Amina alifanya harusi, msichana wangu alifanya harusi.
Si hiyo ni msichana wako alifanya harusi. Si.
Ni huyu na yeye.
Sio mimi. Wewe ni msichana wako.
Na wewe.
Why are you forcing him to stay with Amina whereas he does is that he don't want?
Cause of money.
Na kasa hiyo pesa mnataka si imeisha, si mmekula
Imeisha.
Imeisha,
yote.
Niende
imeisha. Rudi ukatafute ingine.
nirudi
Na niulize, hiyo nyumba ulijengewa, mbona wewe hukuamua ujenge?
Enda miaka ngapi?
over my dead body. Siwezi fanya ujinga kama hiyo tena.
Mbona hukusema ujenge hiyo nyumba?
Huyu angechukua Amina, mtoto wangu angenijengea, angeenda kazi anijengee. Na wewe ulimweka hapa ati wacha niende miaka 5 nikikuja tutafanya harusi.
Kwani sasa?
Sasa
Mtoto wangu hakuwahi tafuta kazi. Juu wewe unamtumia tu pesa, kumbe ni pesa zenye utakuja kunitajia tajia hapa.
Na si Amina si angeweka na garf.
Anafanya kazi na anajua chali yake ako na pesa.
Oh, so mimi juu niko na pesa, bibi yangu mwenye nitaoa hafai kufanya kazi.
Tukaa vizuri sisi wote.
I'm asking a simple question.
Hata yenyewe nisaidie, niulize hiyo swali juu nikimuuliza anaona kama mimi nimekosa
Mimi juu mimi sijaoa.
Oh, unashindwa
heshima.
Eh?
kuniface uniulize
Ama ulifunga Amina asiende kazi.
nimfunge nini? Kila kitu si tuko nayo. Hakuna haja ya kuchoka, jamaa afanye kazi.
Sema kweli hata juzi hii familia ilikuja kuniua. Unaona hata unataka kuniua, acha ni watu usimzuie. Fanya hicho unafanya sasa. Niue.
Ati nikuue.
Sasa hii maisha yangu mnaifanya aje? Si uniue tu mara moja.
Hebu ngoja Mungu akuue, sio mimi.
Si mnasema mlimkorogea na mnasema hata akienda.
Mara wamefanya mara ni
Ndiye amesema
Umesema hata akienda arudi bado atakuja kwa Amina.
kwa Amina.
unasema ananilazimisha niko na mtoto wake.
Aandike hivyo.
Eh?
Ananilazimisha ati nikae na mtoto wake hao.
Kwani unamlazimisha?
Hebu songa huko wewe.
Umelazimisha akuwe na mtoto? What is wrong with you?
Akitaka kuwa anaweza oa wenye wote anataka.
Hakuna mtu ataoa.
Niweni basi mnikule.
Umechoka? Umechoka na life?
Nimechoka. Si ndio?
Hebu ondoka kufia majuu tutafutie pesa.
Ama sahi akikufa pesa mtatoa wapi?
Pesa nini? Si unasikia akisemana kitu.
Na sasa unamtakia nini?
Ah, akitaka kukufa basi si akufe.
What is wrong with you?
Hiyo hebu nikuitie huyo Amina wako siku ingine muongee na yeye. Mimi sitaki stori zako sasa. Hata umenichokesha.
Mbona mnafanana na Amina? Ni nini mbaya?
Ah, tukoragwo ũguo ithuĩ. Ni wa umemaliza ama niende?
Si ungetafuta pesa ujenge nyumba yako vizuri, ama uambie Amina aende kazi atajenga.
Ai. Mi nilikuanga na nyumba ya mabati, si ati nilikuwa nalala nje.
Hebu enda ujitayarishe kuleta mali yangu.
Otire,
Rudisha dowry bwana.
Pesa yangu.
kuna kitu tunarudisha. Nimekwambia, unanisikia? Ile kitu tumebakisha ni nyumba. Hiyo nyumba unashinda ukisema, endo ikujie. Pesa yenye ulileta tulikulelea mtoto, nikakuchungia bibi. Ni nini ingine unataka?
Na sasa hii mbona unataka akae na yeye hapo?
Ati
What is mbona unataka ashinde unamforce Amina akae na yeye?
nataka muoe tena. Warudiana, si walifanya harusi? Amina umkujie mkae naye kwako. Mi sitakuchungia bibi tena na mtoto.
Na si waambie Amina atafute bwana aende kwa Jose wakae na yeye kwake.
Kai.
Si Jose walikuwa wanapatana. Si Jose Jane wali break up.
Hebu acha kuniharibia akili na wewe.
Ah ah, siko kuharibia mood.
Acha kunikumbusha tena mambo ya Jose.
Ini atia. Kama ni hivyo kulienda kulienda hivyo. Aende kwa Jose. Me I don't want peace.
Oh, nimekushika.
Ah ah. Nauliza Jose,
Nimekushika. Umelipwa na huyu unisukume juu nilikuja peke yangu.
mimi nataka kulipwa mimi.
Hakuna mtu anaweza dhani, hakuna mtu anafurahia.
Mimi nataka kulipwa mimi. I want fact.
Mnaninyima heshima sasa.
Videos ziko YouTube.
Venye wananitumia, hakuna mtu anaweza furahia.
Videos ziko YouTube. Videos ziko YouTube.
Mmenitumia.
Zinasema tunafanana na Amina.
Videos ziko YouTube.
Tunapenda pesa.
Mmenitumia vibaya sana.
Tunaitwa watu wa Mlima Kenya. Kama utatafuta bibi, usitafuta Mkikuyu tena.
Ni sawa nimekupea, sitaki bibi wa wenyu.
Hakuna bibi unatafuta.
Kana mtoto wako.
Nikae na mtoto wangu alafu we ndiye ubavu yake. Ala. Ni wewe. Hebu mi niende nikuache hapo.
Hebu ndio jipange na kujia mali yangu.
Rudisheni dowry.
Unakujia lini basi?
Rudisheni dowry.
Acha niambie unaikujia lini?
Ai. Rudisheni dowry bwana. Mnakula tu pesa yenyewe na hamjui kutafuta.
Kwanza hivi, you
Unakujia lini? Utanipata nimekugoja hapo na
na mimi
Enda mlete dowry.
upanga.
I will do something ndo you'll know, mtajua nime move on.
Lose what? Utaruzi nini? Saisi ni wewe peke yako. Ni nini utaruzi?
Ngojeni wiki, hata wiki, hata simalizi mwezi, mtaona cha ndafanya.
Utanipata.
Ni mark my words.
Me too.
Within one month mtaona.
Andika, utanipata.
Mtaona cha nitafanya.
Utatupata.
Mtanibeba hivyo.
Kwenda, utatupata. Enda ukuje.
Kwambie 1 month.
1 month.
What?
Kuja kesho.
Hizo nimekubaniakia mtaona zimeisha nini?
Kwenda huko. Kuna kitu tunakurudishia. Nikulele mtoto. Tienda kwa huko. Kwenda.
What is wrong with her?
Hiyo unaona hii ni scam.
What is wrong with her? Ni nini mbaya na huyu?
Huh? Hii ni scam. Na mimi I'll show them. Utaona. Na wewe ndakualika nini? Utaona event ndafanya within 1 month. I'll invite, ndo invite. Lazima nionyeshe nime move on. Wewe shukran jo.
Guys, mimi sijui why this. I don't know. I don't know guys. I don't know. I truly he we, hebu niambieni hapa kwa comment section, hapa kwa live chat. Subscribe guys. We, let us meet on the next post.